Ni katika kiwanda cha viazi cha Getong'anya, mahali ambapo uzinduzi rasmi umeanza naye Gavana Ochilo Ayacko. Basi ningependa moja kwa moja tuweze kuangalia hali ilivyo ndani, jinsi viazi vinavyoyeyushwa kuja na kuweza kuwa unga. Basi ningependa mtazamaji tuweze kuandamana nao tuweze kuona jinsi ambavyo shughuli zote na mchakato wote wa kutengeneza viazi hadi kuwa unga unavyoendelea. Twende kazi. Basi shughuli zenyewe zinaendelea hapo, ukitazama pilika pilika, wanafunzi, wenyeji wamekuja kutazama jinsi ambavyo hali ya mchakato huu unaendelea, na hapa tupo ndani ya kiwanda. Ningependa kwamba tuweze kuona jinsi hali inavyoendelea katika sehemu hii ya Getong'anya, na tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wafanyikazi wa kiwanda hiki tuweze kuelewa ni kipi kinachoendelea hapa. Ningependa kwamba tuungane naye moja kwa moja huyu ndugu. Ndugu, tuambie shughuli gani inaendelea katika sehemu hii?
Okay, hapa kuna milling machine. Baada ya chips zimetoka kwa dryers, hapa ndio zinakuwa milled, alafu end product inakuwa ni unga hapa hivi.
Na je, hii sasa inaitwaje?
Hii ni hopper penye hizo chips zinamwagwa, alafu zinakuwa milled.
Sasa ishakaushwa?
Hii tayari ni chips zenye zimekuwa dried tayari kutoka kwa dryers.
Ehe.
Yeah.
Basi tunaendelea kutazama jinsi hali inavyokuwa, mchakato mzima wa kutengeneza unga, na hapa tumefika katika, tungependa kwamba tuweze kuona jinsi hali ya mchakato mzima. Basi ukitazama hapa mtazamaji, ni kwamba hapa tumefika kiwango ama tumeweza kufika katika sehemu ambayo unga wenyewe, ukitazama hapa imeandikwa mengo, kumaanisha kwamba ni viazi ambavyo tayari vimeshasagwa na kuwa unga, na tungependa kwamba tuungane na mtazamaji wetu ama baadhi ya wafanyikazi hapa waweze kutueleza jinsi shughuli hii imekuwa. Jitambulishe kisha tuambie.
Kwa majina naitwa Helen Meteti. Mimi ni mfanyakazi wa hapa Getong'anya Sweet Potato Processing Factory. Sasa hapa tumefika mahali pa packaging. Hapa tunafanya packaging, tunapima 1 kg, 2 kg na pia 10 kgs. Hapa ni kwamba katika hii Mengo potato sweet potatoes, hii unga inatumika kupika chapati, inatumika kupika mandazi, inatumika kupika keki, pia inatumika kupika uji.
Kwa majina ni Nelson Mwita. Niko hapa Coing and Packaging. Tunapima kwa kilo tunauza 250, alafu kilo 2 tunauza 500. Tunashukuru sana kwa walioleta wazo hili kwa sababu hapa Mengo iko na nutrients mingi sana. Tunatumia hata kwa wagonjwa walio na pressure ama cancer, hii ndio inakuwa recommended kwa sababu iko na vitamin mingi sana.
Hawa ni baadhi ya wafanyakazi katika sehemu hii ama katika kiwanda hiki. Tungependa kwamba tuweze kuenda katika sehemu nyingine tuweze kuelewa hali ya mchakato mzima vile ambavyo inakuwa. Hapa ni ukataji. Hapa ni ukataji, unaona viazi vinakatwa na mashini. Viazi vinakatwa na mashini na kuwa chembe chembe ndogo. Labda tuungane na mmoja aweze kutueleza kile kinachoendelea hapa ndugu.
Hapa ni kwamba wakati zimetoka huko zinakuja zinapokelewa kwa tray. Tukishapokelewa kwa tray tunapeleka kwa dryer, alafu zinakaushwa huko. Hapa ni hii ni ya kupokea tray, chip ya ndani zikishika, alafu zikizapelekwa pale tukishatoa kwa dryer tunapeleka kwa mashine. Unga inawekwa kwa vifuko vya kuwekwa katika ile hali ya kupaki kwa vifuko yani ya ama chapati, chipsi, biskuiti na kadhalika nyingine. Alafu zingine kuliko kuweka kwa mashine ya kushaga, kuna namna nyingi ambazo tunafanyia hizi chipsi. Tunaweza peleka kwa puree, inaenda kutengenesha nini Blue Band na kitu kama mafuta na biskuiti pia hutokana pale, alafu kisha tunaweka tu hivyo.
Asante.
Asante sana bwana.
Bado tunatembea katika chembe chembe za kiwanda hiki na kuzidi kuona jinsi mchakato mzima unaendelea. Na hapo ukitazama mtazamaji ni kwamba Hapa kuna unyunyizi wa maji, inaonekana kwamba hapa viazi vinaoshwa na kisha kuweza kusafirishwa. Twende twende. Inaonekana hapa shughuli inakuwa ni pevu kabisa, ambapo kuna ukataji wa viazi hivi. Baada ya kuletwa pale na kuoshwa, vinakatokatwa hapa na wafanyikazi, kisha vinaweza kusafirishwa na mashini hadi katika chemba ya mwisho ambapo inatengenezwa na inakuwa unga. Lakini tungependa kuzungumza na hawa wafanyikazi, lakini inaonekana kwamba shughuli imekuwa kali, hivyo basi tutaweza kwenda katika sehemu nyingine.